Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Ni kwa babangu mkubwa, ndugu ya baba yangu baba. Leo hii baba imebomolewa.
Wakainuka baada ya utekelezaji kusikilizwa 2015, wakainuka mdogo wake na mwanaye, wakaingiza kesi 4 za pingamizi. Kwa hiyo tukamaliza tena miaka 4. Na kesi zile zote 4 zilizoingizwa nilishinda pia. Baada ya kumaliza kesi ya mwisho, kulingana na utekelezaji uliosikilizwa 2015 kwamba pingamizi zikiisha nikapewa utekelezaji wangu. Sasa tulipomaliza ndio hichi kilichotokea kwamba nakabidhiwa na mahakama. Na huu ni utekelezaji wa mahakama kulingana na zile kesi tulizopitia ambazo ni 7 na zote nimeshinda. Kulingana na tulivyobandika, watu walikuja kuomba. Jamani, mimi niko razi kununua tena, sikuwa naelewa chochote. Mimi ni binadamu, nikamwambia haina shida. Tukafanya makubaliano, yani wote waliobaki wako tayari, wako vizuri, tumemaliza makubaliano. Ndio. Na wengine mpaka asubuhi hii wakati tunavunja tulifanya nao, lakini yule mama mjane nilimwambia wewe utakaa, maana hana pesa kweli ukimwangalia maisha yake.
Niliuziwa kiwanja, nimejenga na tangu nikijenga sijawahi kuona zuilio lolote la kwamba kuna kesi. Nyumba imeisha. Siku moja nikaja nikakuta tangazo pale. Nikampigia yule aliyoniuzia akaniambia nashughulikia. Leo nimepigiwa simu nikiwa mbali Moshi, nikiwa Mirerani, naambiwa nyumba inavunjwa. Mpaka nifike hapa nyumba imevunjwa. Nasikitika sana kwamba nyumba inavunjwa bila kupewa taarifa tangu najenga, na nyumba hii nimejenga mchana. Siku zote hizo najenga sikuwahi kupewa taarifa kwamba hii nyumba inavunjwa ama kuna tatizo. Hicho ndicho kinachoniumiza sana. Yaani sasa hivi hata sijui nyumbani nitafikaje, yule mama akijua kule anakufa. Inauma sana. Nilipopeleka ramani ikachorwa kule halmashauri, ramani ndio nikaja nayo nikapeleka kwa serikali ya kijiji, wakaniruhusu kujenga, na nilivyonunua mwenyekiti wa kijiji. Kipindi nikianza kujenga bado hizo taarifa za kibali kilikuwa hakijafika. Kwa hiyo nilielekezwa kwamba niende kwa mwenyekiti wa kijiji aruhusu kujenga. Ndio.
Mimi nilinunua hapa toka 2008. Nilinunua kiwanja 2008, around 2010 nikaanza ujenzi. Mpaka 2012 nikamaliza ujenzi na nikawa nimehamia. Lakini sikuambiwa tatizo lolote kwamba kuna tatizo eneo hili hapa. Lakini tulikuwa tunafichwa. Tuongee ukweli, tulikuwa tunafichwa, walitupotosha. Na mimi naamini kwamba uweze enda mahali ukanunua wakati kuna matatizo. Kwa hiyo tulifichwa. Kulikuwa kuna tatizo lakini tulifichwa. Kwamba ilisemekana eneo lenye tatizo kuna kieneo kiko hapa ndio lenyewe lenye tatizo, lakini huku kwingine ndani ya complex hakuna tatizo. That's why tuliweza kufanya hivyo, tukajenga, tukafanya nini, mwisho wa siku ndo hali kama mnaiona hivi. Lakini mimi nilichokifanya nilimfuata baada ya kuona hali ni mbaya sasa. Huyu ambaye ndo mwenye eneo ndo alioshinda kesi. Tukafanya makubaliano.
Wakati kesi yao inaanza hii ya kipande hichi cha hapa, kabla ya kuwa hii heka tatu anayotaka yeye, mimi nilishajenga hii nyumba yangu tangu mwaka 2000 kabla ya kesi. Kesi yao rasmi ilianza 2006 na iko hapa. Kwa hivyo mimi sikushirikishwa kwenye kesi ile ya Juma Hamisi aliyoifanya. Mimi nilipokuja kukaa mpaka 2015 ndo naletewa notice ya kutoka, nikaenda kaka pingamizi katupwa. Nikafungua kesi. Ile kesi imesikilizwa pande zote mbili, lakini ile kesi haijapata hukumu kwamba nimeshinda ama nimeshindwa. Nikaambiwa nakaziwa hukumu ya kesi ya Juma Hamisi. Ndio hii matokeo yake leo imevunja nyumba zangu tatu. Lakini mimi nilikuwepo kabla ya kesi. Eneo langu nimepewa na babu yangu tangu mwaka 94, sikuwahi kushtakiwa. Na baraza la usuluhishi ilipokuja imechora nyumba yangu hii hapa, kama nachora hichi kipande. Hichi hapa waheshimiwa. Nyumba yangu mimi hapa, nyumba za babu hizi hapa. Na hapa imeandikwa kielelezo eneo lilopewa binti makazi ya Hamisi. Nikamueleza, nimeenda paka kwa jaji nikamwambia jaji, mheshimiwa, katika makazi ya Hamisi nyumba yangu mimi hii hapa. Haikuwa sehemu ya kesi. Hivyo ningependa nisikilizwe. Lakini kutokana na nguvu ya fedha naona hela imezidi, jaji hakunisikiliza. Nimepata baada ya kuongea na jaji na akaelewa kila kitu. Hii nyumba eneo nimepewa mwaka 94. Nyumba nimekuja kujenga mwaka 2000. Nimeishi mpaka kuanza 2000 mpaka 2005 mwezi wa pili tarehe 8 babu wangu akafariki. 2006 huyu binti ndo akawa wamefungua kesi na baba ya kipande hichi hapa, na kipande ni hichi hapa. Baraza la Usuluhishi kaja ikatoa hii eneo. Sasa nasikitika sana nikiambiwa kwamba nimevunjiwa kwa sababu ya kesi ya Juma Hamisi, na nimejitahidi kutetea eneo langu kadri ya uwezo wangu. Juma Hamisi ni baba yangu. Huyu hapa ni binamu yangu. Juma Hamisi ni baba yangu mimi. Ni ndugu. Na nani sasa? Ndugu hanitaki kwa sababu yeye alipokuja alinikuta tayari nipo kwangu. Ina maana kama ni kunishtaki angenishtaki mimi kabla ya, lakini haina maana kwamba babangu mzazi anahusika kwenye miliki yangu. Mimi nilishamilikishwa na babu yake na baba yake tangu mwaka 94.
Na binti alikuwepo na alipokuja mwaka 95 alikuwa nimemilikishwa, hajawahi kuhoji chochote. Nyumba nimejenga mwaka 2000, hakuwahi kuhoji kunizuia. Kwa hivyo ningeomba mahakama iniangalie mimi.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.